Umepoteza kila kitu chako, umepoteza kazi, mwingine umepoteza amani, mwingine umepoteza kibali kwenye familia, iwe ni ofisini, hakuna mtu anayekuona wala kukuheshimu. Mwingine pia umesababisha hata watu wengine maisha yao yakawa magumu, umesababisha watu wengine wakapitia changamoto kama ni kwenye familia, kwenye mambo mbalimbali. Na unaona kabisa unafunga, unaomba Mungu, unaomba kibali, unaona kuna maombi ya kibali, una join, sijui kuna maombi ya nini, una join, na unaona Mungu hatendi, wakati wengine wanaleta testimony zao, wewe hakuna testimony yako. Nataka tu kuambia kitu kimoja ambacho kufahamu. Mungu akitaka umakini wako, yuko tayari kusambaratisha kila kitu ambacho umekiweka tumaini lako, ili mradi apate umakini wako. Mungu akitaka kuzungumza na wewe, yuko tayari kuvuruga kila kitu ambacho wewe unakiona ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia wewe, ili mradi apate umakini wako. Nataka tu kuambia hicho kitu kama ulikuwa ukifahamu. Kwa hiyo kupoteza kila kitu chako inaweza ikawa ni sababu pekee ambayo Mungu anataka umrudie, umfahamu, umjue. Lakini wengi wetu tukipoteza vitu ndio tunaanza maombi ya urejesho, maombi ya kibali, maombi ya nafasi. Na mwisho wa siku unajua nini ambacho kinatokea? Unahama huduma hii, unahamia huduma hili. Unahama. Kuna watu ambao mmemaliza watumishi wote Tanzania nzima na hakuna kitu ambacho umetendewa. Unaona kabisa siku hizi watumishi hakuna, ndivyo mnavyosema. Siku hizi watumishi hakuna kabisa. Siku hizi watumishi wa Mungu wapo na wanamtumikia Mungu, wapo wanafanya kazi ya Bwana kwa uzuri kabisa. Shida ni sisi hapa, sisi hapa ndio shida yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatumfahamu Mungu, na ndio maana inakuwa ngumu kwetu kuelewa, kwa sababu hatuko tayari kumsikiliza Mungu sisi wenyewe kwamba kwa nini haya yanatokea. Ndio maana mambo yanatokea. Kwa leo nataka nikukumbushe tu habari ya Yona, ujue kwamba Mungu akitaka umakini wako anaweza akaruhusu upoteze kila kitu ili mradi akutane na wewe, azungumze na wewe. Yona Mungu alimtuma aende Ninawi. Yona akakimbilia Tarshishi. Kwa sababu ya kukimbilia Tarshishi akasababisha hata wale waliokuwa wamekimbia pamoja nao kwenye merikebu wakapata tabu kwa sababu yake yeye. Kwa nini? Mungu alichokuwa anataka kutoka kwa Yona, alitaka Yona mtii, alitaka Yona amsikilize, alitaka Yona afanye kile ambacho Mungu alitaka akifanye. Biblia inasema, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai na kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule ulio mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilia Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana, akateremkia hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Kwa kuna mtu ambaye pengine Mungu anakuita, katika kukuita ameona hujamsikia, akaamua okay, ngoja nitoe amani ya familia yake niweke pembeni. Alivyotoa amani ya familia yako, ukatafuta kitu mbadala, ukatafuta pengine mchepuko, ukamweka pale. Okay, umemweka mchepuko hapo. Mungu anaporomosha uchumi wako, unaona uchumi hujakaa sawa, unaona uchumi hujakaa sawa, okay, ngoja fine, ngoja niuze shamba, nikipata hela hii nitakula nipate hela ya shamba. Okay, shamba umeuza, hakuna kitu chochote, unabaki kumlaumu Mungu. Ndio unarudi, Mungu naomba unirejeshee uchumi, naomba unirejeshee haka. No. Mungu anabaki anatushangaa. Unajua kwa nini? Kwa sababu anachotaka kutoka kwako sio kwamba hana uwezo wa kukupa uchumi, sio kwamba hana uwezo wa kukupa vile unavyotaka. Mungu anachotaka kutoka, anataka umfahamu, anataka umjue, anataka umuelewe. Ndio maana anasababisha scenario moja, scenario nyingine, scenario moja, scenario nyingine, ili labda ushtuke, lakini anaona haushtuki, umekuwa umelala usingizi kama Yona. Yona anaenda Tarshishi, amepanda merikebu, Mungu anaachilia upepo mkali. Biblia inasema lakini Bwana alituma upepo, kusoma kwenye Yona 1 mstari wa 4. Inasema lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa sana, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa na merikebu ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akijilaza akipata usingizi. Kwa hiyo wewe unakuta haya mambo yanakutokea, umelala tu usingizi, huna ushaka, huna tatizo, umerelax kabisa, unasababisha hata wale watu wa nje wanapata matatizo. Ndio maana unakuta Mungu kwa sababu anataka attention yako, kama wewe ni baba au ni mama, unakuta swala la uchumi limekuwa ni tatizo kwako. Watoto hawawezi kwenda shule, hawapati elimu nzuri, hawapati, unajua nini, hawapati lishe bora. Mungu anataka tu, sio kwamba hana uwezo wa kukupa wewe chakula, anacho, na ana watu wengi ambao wanaweza kukuletea chakula. Anataka pengine ukiliona hili utamgeukia umtafute, lakini wewe muda ambao unamgeukia Mungu unataka tu, Mungu naomba watoto wangu wale washibe, sio Mungu naomba nikufahamu, naomba nikujue, naomba nikuelewe. Hapana, unataka watoto wako washibe. Okay, kwa sababu Mungu wa huruma anakupa shibe, watoto wako wanakula. Wakishakula watoto wako, kumtafuta Mungu tena kwako hakuna. Mungu analeta kitu kingine, labda katika hiki atashtuka, aje nitafute uso wangu. Anaona bado moyo wako umekauka, moyo wako umesimama. Nataka tu nikwambie kitu kimoja. Mungu, narudia tena, Mungu akitaka umakini wako atakupa matatizo juu ya matatizo. Sio kwamba hakupendi, anakupenda. Anatamani umjue, anatamani aone ni kwa kiasi gani ambacho uko tayari kutumika.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ni Mungu yule yule pia, tukiachana na Yona, ni Mungu yule yule ambaye alimwambia Daudi kwamba atamfanya kuwa mfalme. Lakini ni Mungu yule yule ambaye aliruhusu Daudi apitie, anapitia pori hili, anakimbia pori lile. Daudi huyu anaenda huku, Daudi anaenda huku. Mpaka Daudi anajifanya kuwa kichaa. Yote hayo ni kwa sababu gani? Daudi anaamini Mungu anataka aone, je, Daudi ataendelea kumtumikia au Daudi atatamani kuendelea kumjua Mungu? Sasa kuna watu ambao ukipitia tu changamoto ndogo, umeona umefunga mfungo wa siku 3 kavu, Mungu hajakujibu, unahisi kama Mungu hakupendi. Pengine Mungu hataki umuombe hayo, anataka kumuomba. Ndio maana mimi nawaambiaga watu wengi wanaokuja kwangu, nafikiri kuna watu pia ambao mmekuwa mnashangaa kwa nini Sister Tabitha anasema hivi. Mjue sana Mungu, tamani kumfahamu sana Mungu, unaelewa? Tamani kumfahamu sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mimi atakavyokujia. Wengi mnataka mema halafu mnataka amani, ndio yani mnataka kwanza mpate mema halafu ndio mumjue Mungu. Hakuna kitu kama hicho, hakuna. Na Mungu mara nyingi sana huwa anaruhusu matatizo kwa wateule wake, ni kwa sababu anataka mumgeuzie macho yake, mumtafute yeye. Mimi have been through a lot. Nasemaga kila siku hapa, I've been through a lot. Mimi kipindi naokoka nilikuwa namuomba Mungu, Mungu naomba unisaidie hiki, Mungu naomba hiki, Mungu naomba hiki, Mungu naomba kile, Mungu naomba hiki. Yaani notebook yangu ilikuwa imejaa ni vitu vyangu tu binafsi, naomba hiki, naomba kile, naomba hiki. Nikiamini kwamba labda Mungu akinipa hivyo vitu nitakuwa na amani. Until one day nikaja kujua kwamba Mungu hajashindwa kunihudumia, hajashindwa. Mungu hajashindwa kunipa vyote ninavyovitaka. Ila Mungu anataka mimi nimfahamu ili nimtumikie, ili niishi kwenye kusudi langu. Alafu Mungu atanipa kila ninalolihitaji. Kwa hiyo kuna muda ambao unaweza kuwa unamlaumu Mungu, nimechoka kufunga, nimechoka kuomba. Mungu sio kwamba haoni maombi yako. Anataka kusikia sauti yako ikisema ndio Bwana, niko hapa, nitumie vile upendavyo. Lakini wengi wetu tumelala usingizi. Nikimaanisha tumelala usingizi kama Yona. Kama Yona alivyokuwa amelala usingizi kwenye ile merikebu, anasababisha matatizo nje. Na ndivyo ambavyo hivyo kwa watu wengi. Leo watu wengi tumelala usingizi kwa sababu tatizo hili limetokea, tuna relax, tunaliacha. Lile limetokea, pengine tumepata solution mbadala, basi tunafanya solution mbadala, tunaendelea mbele. Hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta mtu mambo unakuwa unaweka hili, ndio maana unaona mtu kwamba inakuja tatizo hili, inakuja tatizo lile. Nikipumzika hili, inakuja lile. Unajua ni kwa nini? Mungu anataka umakini wako. Nataka tu nikukumbushe, Mungu anataka umakini wako. Mungu hataki umtumainie mtu mwingine yote, anataka umtumainie yeye, anataka uamke, umtafute yeye. Ndicho anachokitaka Mungu. Hataki kitu chochote kutoka kwako. Anataka uamke, umtumikie, uwe tayari kutumika. Ndicho ambacho Mungu anachokitaka. Mungu anataka umjue, anataka umfahamu, ana special assignment juu yako. Ndio maana anaona okay, ngoja kwa sababu labda saizi hana kazi, labda atarudi anitafute. Anaona kwa sababu una kazi, unatafuta CV yako, unaenda kuapply sehemu nyingine. Mungu anaona sasa hivi uchumi wake umeporomoka, ngoja kwanza labda atanitafuta niulize Mungu kwa nini iko hivi. Anakuta umechukua umeenda kukopa sehemu. Haya sawa, umekopa unadaiwa. Mungu atakutengenezea njia, atakulipia deni. Mungu anajua labda kwa sababu sasa hivi alijifunza, atanirudia. Anakuta uko bado unaendelea mbele. Kwa hiyo hiyo kwako inakuwa ni ngumu, kwako inakuwa haieleweki. Kwa nini? Kwa sababu umekataa na unakataa ule mwito ambao Mungu anakuita. Kwa hiyo Mungu anaendelea kukupa hivyo vitu akiamini kwamba labda utarudi, labda utajifunza, labda utasema, lakini anaona uko kimya. Ndio maana tunaona hata Yona, Mungu alipoleta upepo kwenye merikebu, Yona akashuka chini, akaenda akalala. Haoni shida. Waliopata hasara ni wale waliokuwa karibu yake. Amelala usingizi, wenzie huku wanapata hasara, wanatupa vitu vyao vya thamani. Ile ilikuwa ni biashara ya watu, wanatupa vitu. Unaelewa? Wanatupa vitu vyao vya thamani, wanafanya hivi. Unaona? Lakini yeye amelala usingizi. Na kuna watu ambao unakuta leo hii Mungu anakuita kama nilivyosema. Anaweza amekuita mara kwanza hujasikia, mara ya pili Mungu pengine anaweza akakuruhusu tu hata ukawa na ugonjwa. Unaelewa? Familia yako wanatoa pesa, wanatoa mali, wanakutibia, wanafanya kila kitu ili mradi wewe uwe mzima. Wanapoteza vile vitu ambavyo walikuwa wamewekeza. Labda wewe sasa ukiwa kwenye kile kitanda utasema Mungu, niko tayari kutumika. Unaona umesimamisha kichwa, unasimamisha kwamba Mungu ameona hili ndio limenistahili mimi, mwache, kama nitakufa nitakufa basi. Sio hivyo. Mungu kuna vitu ambavyo anavisababisha kwenye maisha yetu, anasababisha tuvipoteze kwenye maisha yetu. Sio kwamba hatupendi, anatupenda. Anachotaka kutoka kwetu ni umakini wetu. Anataka akili yetu imtazamie yeye. Anataka kama vile Biblia inavyosema kwenye Wakolosai 3 mstari wa 2 kwamba yafikirini yaliyo juu. Anataka Mungu tufikiri jinsi alivyo mkuu. Anataka Mungu tumtafute, anataka tumtathmini, anataka tumtafakari, anataka tumjue, tuelewe njia zake. Ninajua kufikia saizi kuna watu pia nitakuwa disappointed. Kwa sababu kuna watu ambao mlikuwa mnategemea mtapata miujiza, mtapata vitu fulani, lakini haujapata. Unaelewa? Unakuja kuambia na Tabitha, mtafute Mungu, anza kumjua Mungu, anza kusoma Biblia. Unaanza, oh, nianze kusoma Biblia tena? Mimi nijua labda ataniombea siku mbili siku tatu jambo langu utafanikiwa. Mambo hayaendi hivyo. I'm just telling you. Mambo hayaendi hivyo. Kuna watu ambao yanawaendea hivyo, lakini mambo huwa hayaendi hivyo. Especially kwa mtu ambaye umechaguliwa na Mungu. Kuna watu ambao mnajua kabisa kwamba Mungu amewachagua. Biblia inasema ukisoma kwenye Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi ya 132 mstari wa 13 kwamba ameichagua Sayuni, ametamani aishi ndani yake. Mungu akikuchagua sio rahisi kama unavyofikiria. Kuna watu mnafikiri rahisi, sio rahisi kuchaguliwa na Mungu. Mungu akikuchagua atakufundisha na kukuelekeza vile Mungu anavyotaka yeye amekusudie, sio unavyotaka wewe. Kwa hiyo kuna watu ambao leo hii mnapoteza vitu vyenu hamshtuki, mnaona mnafunga Mungu harejeshi, hamshtuki. Kwa nini msigeukie upande wa pili kumwambia Mungu mimi niko tayari kukutumikia? Kwa nini usigeukie upande wa pili kumwambia Mungu naomba nikujue zaidi kuliko mahitaji yangu? Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake na mengine yote mtazidishiwa. Kuna watu ambao mmekusudiwa mtafute Mungu, mfahamu Mungu, watu wamfahamu Mungu kupitia nyinyi. Lakini nyinyi mnahisi kwamba Mungu anafanya hivyo kwa sababu hawapendi. Mungu anatenda hivyo kwa sababu hawapendi. Nataka kukuambia kwenda kanisani Jumapili haikufanyi wewe unamjua Mungu. Kutoa sadaka haikufanyi wewe unamjua Mungu, na pia kusema kwamba nimefunga mifungo mingi haikufanyi wewe unamjua Mungu, kwamba una haki ya kwenda mbele za Mungu kumlaumu. Inawezekana katika mifungo yako na sadaka zako unazozitoa ukaanza kuchunguza kwa umakini, unatoa tu kwa sababu unataka Mungu akutendee jambo lako, lakini sio kwamba unatoa kuonesha moyo wako kwa Mungu, kwa sababu nataka kuambia sadaka ni moyo, yaani ni namna ya kuonesha upendo wako kwa Mungu. Kwa kuna mtu ambaye leo hii unapoteza kila kitu, nimekuja kukukumbusha kwamba Mungu hajashindwa kukurudishia. Anachotaka, anataka uanze upya na yeye, uanze kumtumikia kwa upya na yeye. Ndio maana Mungu akaona hiyo merikebu. Tukirudi huku kwa Yona, tunaona Yona alikuwa amelala usingizi, wenzio wote wakatupa hivyo vitu, mpaka wenzio wakamwambia, wewe kwa nini, mbona upo hivyo, kuna kitu gani? Ili kusudi tu Mungu apate umakini wa Yona, alisababisha tufani baharini imekuja kwa kasi mpaka wengine ikawa imewa affect na wengine. Unaelewa? Lakini baadaye Yona, mpaka Mungu akaona ili kusudi apate umakini wa Yona, Yona hasikii, akamchukua akaenda akamtumbukiza kwenye tumbo la samaki. Hapo ndipo Yona aliposhtuka kwamba Mungu, sawa, nisamee, nimetubu na nitaenda sasa Ninawi. Na kuna mtu ambaye unatakiwa useme hivyo kwa Mungu kwamba sawa Mungu, mimi nimetubu, sasa hivi nitaanza kukutumikia wewe. Tumeona shuhuda za watumishi wa Mungu mbalimbali ambao Mungu amewaita, wanapinga pinga, wanaenda huku na huku na huku na huku, shida zinawapata zinawasogeza mpaka pale ambapo mtu anakubali kutumika, Mungu unamuona akinyosha mkono wake. Kwa hiyo Mungu akitaka akutumie, kimbia ukimbiavyo, nenda ufanyavyo, zunguka uzungukavyo kwa watumishi mbalimbali. Kama haujasema ndio Bwana, utaona kama watumishi siku hizi wameisha, ila Mungu bado ana watumishi wake wengi tu ambao wanamtumikia Mungu, wanamfahamu Mungu, wanamuelewa Mungu. Shida ni kwamba wewe kesi yako ni ya tofauti kuliko wengine wote. Wewe kesi yako ni kwamba Mungu anataka umfahamu, anataka umjue, na ndio maana anaita yote haya ili kwamba labda utarudi umjue, lakini wewe hutaki kumjua Mungu, unataka Mungu akurudishie vile ambavyo unaona ni vya kwako. Kwa hiyo utaona kama Mungu ni mchungu, ni mbaya kwa namna hiyo, lakini Mungu ni mzuri, ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu ambaye anajali. Mimi I've been there, I do understand. Kuna muda utaamsha, utaomba hata maombi ya siku 7 kavu, Mungu naomba kitu fulani na Mungu hakupi.